Tunakushukuru sana. Moyo wangu unasikia furaha ninaposimama kwenye hii madhabahu, na nikawa na uhakika ni kwamba ni wewe Mungu unazungumza na sisi. Na ninapopata neema ya kutathmini kile unatufundisha, moyo wangu unagundua kwamba Mungu unatupenda. Usingetaka tuishi maisha ya hasara, usingetaka tufanye biashara za hasara, usingetaka tuishi maisha ya manunguniko, ungetaka tuishi siku zote kama washindi, kwa sababu wewe umetushindia. Na ndio maana kwako tunapata kila tunachokihitaji. Pale tunapokukaribia wewe unatukaribia Yesu. Umelituma neno lako hili kwenye madhabahu hii, angali ni mwanzoni kabisa mwa mwaka na mwanzoni kabisa mwa mwezi Februari. Hii ni ishara unataka kuinua maisha ya watumishi wako hao kwa viwango vikubwa na viwango vya juu sana. Mungu, asante kwa ajili ya baba zangu na mama zangu, dada zangu na kaka zangu, wakubwa kwa wadogo walioko mahali hapa. Umetujalia kupata wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo. Umetusaidia kupata wakulima wakubwa, wakati na wadogo. Umetusaidia kupata watu wa maofisini walio kwenye nyadhifa kubwa za kati na za chini pia, Bwana Yesu. Maeneo ambayo unataka kanisa lako litawale katika kila eneo, e Bwana. Maeneo ambayo ungetaka kanisa liwe nuru, liwe taa na liongezeke na kuzidi zaidi na zaidi, e Bwana. Lakini umegundua ndani yetu ya kwamba kuna namna hekima yako imepunguka ya kutusaidia kukabiliana na kila vita na changamoto tunayokutana nayo katika maisha ya shughuli zetu za kila siku. Umelituma neno lako tena ili kuachilia hekima mpya ndani ya maisha ya baba huyu, dada huyu na kaka huyu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninapoomba dakika hii, ninaomba ufunue roho ya hekima, ninaomba ufunue neno la hekima, ninaomba e Bwana hekima kwa mama huyu, ninaomba hekima kwa baba huyu. Nafasi uliompa e Bwana, pasipo hekima yako anaweza asikae hapo muda mrefu, anaweza kusifurahie mahali hapo. Nasi tunataka awe mshindi na zaidi ya kushinda. Nasi tunataka chochote anachokipanda hapo kiwe na faida hadi kwa vizazi vyake. E Mungu, ninamwombea roho ya hekima ulioachilia kwa watumishi wako mbalimbali, hekima itakayomsaidia kupigana katika ulimwengu wa roho. Siko mamlaka katika ofisi yake. Kuna watu wanatumia ushirikina, kuna watu wanatumia uganga ili kumuondoa kwenye hiyo biashara, ili kumuondoa kwenye hiyo nafasi. Hekima yako Mungu Roho Mtakatifu ipigane upande wake, imshindie e Bwana. Hekima yako Mungu aliye hai inyamazishe kimya mamlaka za kuzimu, falme za kuzimu, majeshi ya pepo wabaya yaliyojipanga ili kuvuruga utumishi wake, kuvuruga kazi yake, kuvuruga biashara yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninamuimarisha katika msingi wa neno lako utakaoachilia roho ya hekima ndani yake. Funua hekima yako, hekima ya kutunza hiyo ndoa, hekima ya kutunza hiyo biashara, hekima ya kuendeleza hilo shamba, hekima ya kuendeleza hiyo mirathi. Mungu, katika jina la Yesu, asipungukiwe hekima, hekima ya kufanya, hekima ya kuzungumza, hekima ya kutenda, hekima ya kufikiri, visipunguke ndani yake. Kila mahali ambapo shetani alikuwa na nafasi, ninamkemea katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya mwana kondoo, achia uchumi wake, achia biashara zake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu wameinuka Yesu, wanataka kushambulia biashara yake, wanataka kumtoa hapa mjini, wanataka kumtoa kwenye hiyo nafasi. Wengine wanatumia uganga na ushirikina, wengine wanatumia vyeo na umaarufu walio nao, wengine wanatumia rushwa walizo nazo. Ninamuombea hekima mtumishi wako huyu, ya kwamba uganga wala uchawi hautamtoa kwenye hicho kiti, kwenye hiyo nafasi na kwenye huo utajiri ambao umemwekea ndani yake. E Bwana, hakuna chochote kitakachoinuka kinyume naye, e Mfalme, na kikafanikiwa, kwa kuwa wewe Bwana uko pamoja naye. Mtetee katika kila hatua anazozianza mwezi Februari, yeye na uzao wake, yeye na ndoa yake, yeye na uchumi wake, yeye na watu wa nyumbani mwake. Mpiganie baba huyu. E Mungu, ninakataa roho ya pressure, roho ya magonjwa ya kisukari yanayotokana na vita anayokutana nayo. Mpe utulivu wa ndani, utulivu wa hekima ya Bwana, utulivu wa kiakili, utulivu wa kimaarifa, ambao e Bwana mwaminifu, katika huo atafanya kazi bila pressure, atafanya kazi bila magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo.